Njia ya pili inayoenda kwenye kujitambua ni kupokea mrejesho. Uwe tayari kupokea mrejesho. Be ready to receive a feedback kwa wale wanaokuongelea mazuri au mabaya. Kwa hivyo kupokea mrejesho ni kule kusikiliza maoni ya wengine kuhusu wewe ili kupata mtazamo wa nje. Wewe si una mtazamo wako wa ndani? Unajijua jinsi ulivyo ndani, umejijengea ujasiri. Lazima uwe tayari kupokea mrejesho, kupokea maoni ya watu wa nje pia, kujua wewe wale watu wanakushikaje wewe, wale watu wanakuonaje, wanakuchukuliaje. Ndugu yangu, ukipata mtu ambaye anaweza kupa mrejesho, huyo ni rafiki, na haswa yule anayekupa mrejesho wa mambo mabaya anakusaidia zaidi. Akisema wewe unaongeaga sana, wewe Majaliwa unaongea sana, wewe Majaliwa ni mfupi, wewe Majaliwa unajivuna, huyo mtu anakusaidia zaidi, kwa maana anakupa mrejesho wa kupata picha ya pili tofauti na ile ulio nayo.